Neno halijatimia, anyonyeshe kwa mkono. Pigia Yesu makofi mazuri. If you believe, you can move mountains. Ukiwa na imani unaweza amuru milima ing'oke ikamee baharini na itii.
Amen.
Na uamini ukuwe na ile imani kubwa, ukuwe tu na imani kama mbegu la kalitani, hiyo tu imani kadogo, you can hamisha milima na ing'oke ikamee baharini, na Kristo akakuongezee. Vile ambavyo wiki imekuwa, next week ikajawe na amani na ikajawe na favor na ikajawe na increase. Vile ile vitu yako iko huku nje ikarudi kwa nyumba, irudi tu nyumbani. It's time for restoration. It's time for the light of God to shine upon our lives. So hii wiki ambayo tunaingia kesho, wiki yako iwe imebarikiwa, vitu vyako vyenye viko nje vikarudi nyumbani, zile zote tu umeweka, umeandika mahali hii iko kwa mahali fulani na ile iko mahali fulani, zote zikarudi. Let them come back to your bosom because you are a child in the kingdom of God. Na sisi kwetu hakuna kulia na hakuna masimango na hakuna mateso, yote iko huko Kalvari, ndio alipeleka, na hakuna hukumu juu yetu, tulilipiwa deni. So kwa na hiyo confidence, hii wiki uende ushinde. Alishinda 2000 years ago na akanyakua funguo ya mamlaka. Utashindwa na kale kamchawi kadogo, katakushinda, atakuhangaisha, akisema kitu utasikia vibaya. Wanatumianga maneno, wanaongea kitu ikuumize. Sasa ikikuumiza, wame create that gap in you, na ndio watatumia. Sawa sawa, funga masikio, be sober na umwangalie muumba wako. Sawa sawa, angalia muumba wako, fix your eyes to the Lord. He is your helper, he is your provider. Funga nini? Masikio. Sisi ni wana katika ufalme wa Baba. I need to break something ndio nikae chini. Sisi ni wana kwa ufalme wa Bwana. So sisi ni kina nani? We are daughters in the kingdom of God. We are sons in the kingdom of God. Yeye ni mfalme wa wafalme. Wanawake watakuwa nini? Okay. Babako ni mfalme, wewe ni nani? Ha? Babako ni mfalme. Kama for example, babangu ni mchungaji, mimi ni nani? Mtoto wa nyoka ni nyoka. Babangu ni mchungaji, mimi ni nani? Pia mimi ni mchungaji. Baba yako ni mfalme, wewe ni nani? Wewe ni mwana wa mfalme na wewe ni mfalme. Tulipewa uweza wa kuumba kitu na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sawa sawa. Your father is a creator and you are also a creator. Your father ni mfalme. Sasa wewe pia wewe ni mfalme na unarithi huo ufalme pamoja na Kristo Yesu. Sawa sawa. Hiyo ni maandiko, si maneno yangu. Kwa hivyo a princess amekaa kwa ile throne, alafu kuna watu wanaongea huku, tuseme servants. Hiyo itaingia princess kwa moyo, akona time ya kusikiza, siana hiyo time. Sasa wewe pandisha standard, you are not ordinary. Kile kimekubeba ni zaidi. Yule aliye ndani mwako ni mkuu sana kuliko aliye duniani. Ukitaka kuenda mbali kwa hii mambo ya kiroho, funga masikio ya nyama, fungua macho uangalie mbingu. Sawa sawa, kitu isikushtue, amrisha itatimia. Declare something, it shall come to pass. Praise the name of the Lord. Na wapeanga example na vitu tudogo tudogo. So there is a day there tumeamka tukifuafua nguo hapo kuosha nyumba nini cleaning. Mama akasema anataka kuku. Kusema hivyo pia mimi nikamwambia pia mimi natamani. Sawa sawa, natamani kuku. Na tukakaa. So nikaenda nikaongea na Fei kidogo. We were not even sure kama tuko na pesa. Nikaenda nikamwambia Fei, nimesikia mami akicomplain sana anataka kuku. Unaona tufanye nini?
So that day Fea akaniambia pigia dadi, muulize kama ule mama tunachukuanga kuku ziko. Nikampigia, akaniambia acha nikutumie namba. Tukangojea namba haikutumwa. Nikangojea tu, nikasema maybe wataongea na alete. So tukakaa, akanipigia akaniambia mama amesema ana kuku. Nikauliza sasa tutafanya nini? Akapiga akakaa kaa akanipigia akaniambia kama nichukue alafu mtafanya nini? Mtanirudishia. Kuna mahali nitapitia nichukue hiyo pesa, mtaniwekea mnirudishie. Ni pesa ambayo I am not even sure kama iko ama hakuna, sijui. Nikamwambia ni sawa. So nikakaa hapo. Tulikaa nikaambia Fei, unakumbuka ile kibeti tulinunua kama gift, gifting yourself wakati wa Valentine, showing self love. So tulijigift kibeti mpya mpya na tubebi classic iko tu kwa nyumba. Akaniambia nikamwambia kwenda kwa hiyo kibeti yako, hiyo post yako ni kama tuliweka pesa. Akaniambia we enda. Mimi nikaenda, alikuwa na watch, nikaenda. Nikapata pesa tuliweka hapo, na hiyo pesa imeanza kuunda. Kuunda ni ile kuna baridi, unaona? Imeshika baridi. So ingekaa hapo tena ingeharibika. Nikatoa, nikapea mama kesho yake. Na sikuku tukakula. Na imagine hiyo yenye tulikuwa tuna crave kuku, kesho yake hata hizi hazijaisha kwa sufuria, zingine zikaingia mbili kwa nyumba. What am I trying to say? Unaona hiyo kitu unasema nataka, enda iko before the Lord. Enda mwambie Baba nataka A B C D. He is your father. Atakupatia na yeye hatakwambia yenye uko nayo niwekee utanirudishia. Hapana. Atakupatia na kuongezea ingine na kuongezea ingine because he is your father. Praise the name of the Lord. So unaenda hivyo before the Lord. Enda umwambie Baba, nimeona nikitembea miguu inaniuma, nataka gari. Simple. Miguu inaniuma, nataka gari. God is so faithful, he will do it. Enda mwambie Mungu, hapa niko ABCD, nataka unitendee. He is a faithful God. I know naongeanga sana mnaonanga ni story, lakini si story. Ni vitu zimefanyika. Ukiona nasimama kushuhudia Mungu nikikwambia it will happen, najua itatendeka. Nimeona Mungu, nimemuona. Nimemuona kwanza, nimemuona mara mingi. Mimi nimesimama hapa kama si Mungu, hii mguu ingekuwa ishaoza kama si Mungu. So nikikwambia God will do it, he will do it. He will do it. Lakini juu unaona ni story, weka mikono yako juu kidogo. Weka mikono yako juu kidogo na smile. Alafu ujue is not a story, it is a testimony. Praise the name of the Lord. It is a testimony that God will do it. Ile kitu ambayo inakufinyilia utaipeana kama story because God is going to change the subject. He is going to change the topic. Hiyo kitu inakufinyilia hiyo yenye hutaki kusema, God will change the story. Hiyo biashara yako God ataipanua. Utakuwa unapeana story, unawaambia nilianza kwa ka single room, saa hii niko hapa ni kama supermarket. Utakuwa unaipeana kama story, lakini itakuwa ushuhuda because we serve a living God. Anapasuanga miamba tunakunywa maji, anatetemesha bahari zinapanua tunapata njia, ananyesha mana, anaamrisha choirs to the wilderness. Lazima tutakula nyama, lazima atapasua miamba, maji itatoka huko ikuje in the wilderness itupate tunangoja. We serve a living God and everything is possible to him. Piga makofi yako tu vizuri, weka makofi hadi mchungaji afike. Piga tu, piga tu, piga makofi, alafu Sunday kuja na ushuhuda.
Pigia Yesu makofi mazuri. Cheza hiyo. Pigia makofi mazuri. Nimeona mzee wa hii nyumba amekuja. 1, 2, 3. Esther, kuja tusalimie. Pigieni Esther makofi mazuri. Kuja mama. Kuja kabisa. Hey, Tulianzia wapi na mahali tumefika, tunasema ni Bwana. Haleluya. Ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Pamoja. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Ujuzi wetu ni kazi bure machoni pake Mwenyezi Mungu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Amen. Thank you. Nitakaa dakika kidogo tu. Siko na kiti vizuri. Oh, good. Nikuletee maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esa mana imana baluja ng'ombe ndi ina ili ano kabola mami. Ina kula sewa ndi koseletwe ba. Mene zao msema na meya mutwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ambia jirani, speak life. Speak life. Wageni wetu karibuni sana. Sisi hatuchukuangi wageni, maana hiyo ndio ilifanya tusiende kanisani siku moja. Kwa tunaogopa sababu ya simama usalimiane. Speak life. Umeambia jirani ya speak life. Matthew chapter number 9 verse number 7. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Matthew chapter number 7, chapter number 9 verse number 7. Twende. Kichwa cha neno ni speak. Twende ukifika.
Inasema hivi: akaondoka
Inasema akaondoka
akaenda zake nyumbani kwake.
akaenda zake nyumbani kwake.
Makutano walipomwona
Makutano walipomwona
walishikwa na hofu,
wakashikwa na hofu,
wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii,
wakamtukuza Mungu. Alipowapa nini? Soma.
aliyewapa watu amri ya namna hii
Amri ya namna hii,
kuitwa kwa Mathayo.
wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Hebu tusome 2 na mpaka 4. Mpaka 4, twende.
Matthew
Hiyo chapter 9.
2
Matthew chapter number 9 verse number 2.
inasema hivi: na tazama, Wakamletea mtu mwenye kupooza
Then behold, twende. Ehe. Wakamletea mtu ambaye amepooza,
amelala kitandani,
yeye amelala kitandani.
naye Yesu alipoiona imani yao
Na Yesu alipoiona imani yao,
alimwambia yule mwenye kupooza,
akaambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, twende,
jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
umesamehewa dhambi zako.
Mstari wa 3.
Twende.
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao,
Na tazama, baadhi ya waandishi wakaongea nafsini kule ndani, twende,
huyu anakufuru.
huyu anakufuru. Tuendelee, twende.
Mstari wa 4. Naye Yesu hali akijua mawazo yao
Na Yesu hali anaelewa mawazo yao, maana yeye ni wa kiroho, na aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
akasema, Amen. Alivyo.
Sasa yeye akaona mawazoni mwao, twende, wakisema, kasema,
Akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Mstari wa 5.
Ambia jirani kisungumkuti iko hapo. Twende, twende.
Mstari wa 5. Kwa maana rahisi ni lipi?
Kwani ile rahisi ni gani?
Ni kusema
Ni kuambia huyu, wewe umesamehewa dhambi zako,
umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
ama ni kuambia ile pepo ondoka na uende uliye ndani ya huyu mtu?
Uende.
Akauliza ni gani rahisi?
Rahisi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Speak life.
Life.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Hebu soma Mark chapter number 11 verse number 22. Iko hapo mbele Mark. Tuone naye anasema hapa amewaona mioyoni mwao wanasemezana.
Inasema hivi.
Twende.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Twende.
23. Amini nawaambia,
Amini ninawaambia,
yeyote atakayeuambia mlima huu,
yeyote ambaye ataambia wewe mlima, twende,
ng'oka ukatupwe baharini,
ng'oka ukatupwe baharini,
wala asione shaka moyoni mwake.
na asiongee kwa moyo wake kushindwa, itaendaje? Kutafanyikaje? Haleluya!
Amen.
Haaminio tu ambayo amesema, ambie huyu mkuyu ng'oka, ambie huu mlima ng'oka, toka uende ukamee baharini, na moyoni asione shaka, asiongee kinyume na kile ambacho amesema kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana to believe, kule kusema believe, hiyo ni ile sauti, what you say in your heart. Kule ndani kunaongea nini, Diana mama? Kule ndani kunaongea nini? That is to believe. Sasa hapa kuna mlima ambao uko mbele Maki. Sasa huyu mlima Yesu anaambia mitume, walikuwa wamekausha mkuyu. Mkuyu ukakauka sababu haukuwa na nini? Haukuwa na mazao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale akawaliposhangaa akawaambia, hey, ndugu zangu, yeyote ambaye ataambia mlima, ewe mlima ng'oka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kile ambacho anaongea na kinywa chake kiwe supported na mawazo na moyo wake, mlima ule utang'oka na utaenda ukamee kule ambako umeamrishwa. Mbona mnaongea maovu mioyoni mwenu? Mbona Mioyoni mwenu. Hiyo ndio inakula kanisa, ndugu zangu. Hiyo ndio inakula kanisa ya leo. Imani ile ambayo iko na dosari. Nimeona watu wakiwa hapo mbele wakitoa koti zao, hata mimi nitoe ya kwangu nisishindwe. Faith ndio ulinirushia ya kwako ama ni Dolia? Ah, Dolia shika hii hapa. Praise the name of the Lord. Kizungumkuti iko hapo ndugu zangu, ambacho kinakula nini? Kanisa. Wateule wanakulwa na hiyo. They have faith in God but they don't believe. Yani sauti ya mioyo yao iko na maswali mengi. Kutaendaje? Kutakuwaje? Kutafanyika aje? Sasa ile kustiki pale kile alichoongea ama kile ambacho aliomba, kustiki pale ndio imekuwa shida ya kuhamisha ule nini, ule mlima. Which is easier, anauliza hapa, imeonekana kusema tu kumesamehewa, hiyo ndiyo rahisi. Kuambia huyu amuka, uliyepooza mapooza iondoke, ndio inaonekana kuwa ngumu kidogo kwao, lakini yeye anawaambia with God all things are possible. Lakini kule ndani kunasema aje? Tatizo iko kule, ndugu zangu, tatizo sio imani. Kama ungekuwa na imani huwezi kuwa kanisani, but to believe kizungumkuti iko pale, ndugu zangu. Nilikwambia kanisa ya leo, Esther mama, niliwaambia kanisa ya leo hao wateule ya kwamba wakati wa Yesu wa kutengeneza mikate, kanisa ya leo si hawa, ndio mpaka wale wengine wa leo kama wangekuwa wangekula hiyo mikate. Tumeona tu mtoto alimekuwa na nini hapa na tumikate na tumsamaki mama, na imeitishwa pale mbele na ameinua na ameibariki tu na ameambia watu 5,000 kujeni mfanye nini? Mule. Kanisa ya leo itakula kweli? Haiwezi kula. Kanisa ya leo haiwezi. Kanisa ya leo haiwezi kula. Maana mioyoni mwao wako na imani that God can do kila kitu katika dunia, lakini wanaongea kivingine kwa moyo. Hii mikate imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna bekari iko mahali imeletwa na nini? Hii samaki zilikuwa tatu, tulikuwa tunaziona hapa, zilikuwa tatu ama zilikuwa mbili, zilikuwa hapo tu. Sasa na ameinua tu hivi, kwani kuna watu wanapika na hatujaona ikimwagika hapa. What is happening? Hii kanisa haiwezi kula yale Diana, wapendwa walio hawezi kula hii, hawezi kula hii, maana moyoni kumekuwa na tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana. Hatujinenei, hatuongei makubwa, hatuongei live katika moyo. Nitakopesa mimi, mnaniona hapa, sitakopa. Nitamiliki Nairobi kota yake ama age yake, nitakuwa na gated community. Sasa unajiongelelea kule ndani. Sasa kule ndani hapa tukisema utamiliki manyumba ambayo hukujenga, si mimi nimeongea, watoto wako watanyonya matiti ya wafalme. Haleluya, tunasema amen.
Strait of Hormuz imefungana. Kuna vita ya Irani na USA. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutaendaje nipate hii manyumba? Sasa hiyo ndio vitu zinaongea kwa moyo. Praise the name of the Lord. Sasa ile manyumba ambayo tunasema tutaimiliki, tutafanya, inaishia kwa tunaenda kwa kinywanga tukondishe nyumba na atuambie mwisho ya kulipa tarehe ngapi? Tarehe 5. Ikienda sana tuongeni tarehe ngapi? Ikienda sana 10. Alafu tulikuja tukiwa na hii nguvu tuko nayo Nairobi hii, twende, God forbid, mashambani tukiwa wazee ambao hawana meno, ndio sasa tunaenda kutengenezewa wetu tu. Yaani unajua huko kuna au kuna grade 1 kule Ukambani pia, kule mashambani kuna hizo. Sasa kule nje wamama wakiwa kwa chama, nitawatafsiria wale ambao mtasikia hiyo lugha. Wakiwa kwa chama wanasema aje? Kaseka na yela ilobi. Kenu wakatema hayo. Kokio kimi wakigunandi. Yaani mzee alikula raha wapi? Nairobi. Amekuja bila meno. Amekuja kutengenezewa maji na ile nini inaitwa aje hii? Hiyo sasa hiyo. Praise the name of the Lord. Sasa wanaongea huko. Kano geuka mituki. Kana soete chau. Nani akatakufa mitaraka haraka. Kalikuwa kamezoea. Tamtamu Nairobi. Sasa ule anaambiwa tamtamu Nairobi, hata hizo tamtamu hapo anaziona. Ameenda tu kule nyumbani just kuona kama anaweza pata maisha. Wale wanasema kule maisha yake ilikuwa mema. Inua mikono, sema God forbid.
God forbid.
Sema God forbid. Nitatoka katika nchi, katika mji wa Nairobi.
Katika mji wa Nairobi.
As a proud person. Kama ni woman, sema as a proud woman. As a proud man. Haleluya kanisa. Hatuendi na mikono ikiwa nyuma. Ambia jirani, ndiye noka. Amoja ambia kinye, ndiye noka. Na moko meitina gwete mwongo. Mwambie ndiye noka. Na moko ngunzie tina. Hiyo ni uongo yao. Katika jina la Yesu. Sasa kama unaweza amini ya kwamba Mungu anaweza akakupatia manyumba ambayo haukuyajenga, mashamba ambayo hukulima, ambayo wewe hujui ilitoka wapi, the same kitu ambacho unaamini, vile moyo unaongea ndivyo ndivyo itakavyotendeka. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So unaweza jiunda ndani. Unaamini aje? Whatever you believe, ile voice inatoka kwa moyo, that is what is called do you believe? Moyoni kunaongea aje? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingisika daima na milele. Nilikataa kusherehekea my 50 year. Praise the name of the Lord. Nikiwa in a rented house. Praise the name of the Lord. Nilikataa kucelebrate my 50 year Nikiwa in a rented house. Nikataka kusherehekea my 50 year nikiwa kwa nyumba ya kwangu mwenyewe. Sisemi kwa shamba ya baba yangu ama babu zangu walioacha. Semi hiyo. Nasema nyumba ya kwangu na si Ukambani, hapa Nairobi.
Amen.
Sisemi ati huko Ukambani ati ile tumejenga huko na hapa. Hapa Nairobi. Mungu wangu ashike miaka yangu into 40s until nipate nyumba yangu Nairobi ndio aivukishe ende 50. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana I have a father who cannot fail me. Alienda kuniandalia makao mbinguni. Barabara ni za dhahabu, ndugu zangu, ukisoma Revelation. Ameiunda barabara ni za dhahabu na nyumba ameenda kunitengenezea mbinguni. Unadhania ni ya matofali? Unadhania ni ya hizi mawe? So hapa duniani unadhania nitakaa maisha ambayo pia imeraruka? Uongo yao. So moyoni kunaniambia aje? Moyoni kunaniambia nitakaa 40s. Kabisa?
Amen.
Yes, nitakaa 40s. Until nipate nyumba yangu hapa Nairobi. Sisemi ati Ukambani. Sisemi Ukambani, hapa Nairobi hapa. Si kuna watu wako nazo hapa? Si ni binadamu kama mimi? Nitapata. In the name of walizaliwa ukiwa amezibeba.
Jesus.
Hakuna hakuja na dola kutoka kwa tumbo ya mamake. So tulikuja wote na tumikono tukiwa aje. Na Kalonzo akapata kale. Kasema akapata kale. Wetangula akapata kale. Musalia akapata kale. Hasla akapata kule kale. Hey, na niuza kuku. Na mimi je? Ambia jirani mimi si mjinga. Mtingise kidogo. Mwambie I'm not stupid. Mwambie na lugha ya kwenu. Ndiye ndiye. Praise the Lord. Si mjinga. Si mjinga. Sitalilia in the corners of Kayole. Sitalilia in the corners of Saika. Sitalilia in the corners of Kawangware. Sitalilia in the corners of Kibera. Sitalilia in the corners of Dandora. Yaani kule ambako ukitoa simu lazima uangalie ka si mimi. Mimi si mjinga. Na tunaenda mbingu moja na Azra. Tunaenda mbingu moja na Kasakwa Liginji. Kalonzo tunaenda mbingu moja. No bongo. Ambia jirani mwongo. Mwambie mimi si mjinga. Mwambie mimi si mjinga. Haya mwana, haya usimwambie mjinga, mwambie mjinga. Mimi si mjinga. Kolomna wakukwambia mjinga. Sio karibia baba mamako hapo. Mwambie mimi si mjinga. Ah, mimi si mjinga. Ah, kolega mimi si mjinga. Ause kuku. Aendelee. Asonge. Baadaye afike mahali najua. Hey. Na mimi hapa nikae mjinga, mimi si mjinga. Na aseme ni Mungu amembariki. Na mimi nikae hapa nikizubaa, mimi si mjinga. Nitaamka niende kwa Baba. Baba, nimekuja, nimekataa maisha ya tabu, ulilipa gharama msalabani. Nitaamka niende kwa Baba, nikamwambie Baba, nimekuja, nimekumbuka damu yako msalabani na vile uliteswa kwa ajili yangu. Nitaamka niende kwa Baba, nikamwambie Baba, nimekumbuka neno lako linasema Mimi si maskini bali ni tajiri, na sitakaa maisha ya umasikini, ndani kukisema mimi ni tajiri. I will match my life.
Amen.
Patia jirani high five. Mwambie match it. Mwambie ninajua alifanyika masikini ili mimi kupitia kwa umasikini huo niwe tajiri.
Niwe tajiri.
Yeah. Dorokasi, ruka ukuje hapa. Akinya na mtu akumwambia, ruka ukuje hapa akwambie. Praise the name of the Lord. Na umwambie mimi si mjinga. Pia Kinyi anaitwa Kinyi. Mwambie I'm not stupid. Msalimie mwambie I'm not stupid. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwambie ninajua Baba vile anasema. Mwambie siondoki dunia hii.
Siondoke dunia hii.
Sema Bwana Yesu, siondoki hapa kabla neno lako kutimia kwangu.
Bwana Yesu, siondoke hapa kabla neno lako kutimia.
In the name of waambie wale wako kule, wale ambao wanainuanga madhabahu usiku, wale waambie mimi, wacheni kuchoka, mkichinja kuku zenu
Jesus, mimi wacheni kuchoka, mkichinja kuku zenu
na ng'ombe zenu, uzeni mule.
na ng'ombe zenu, usieni
Mwambie uza, kula pesa, kula, mwambie kula, chinja hiyo mbuzi, kula.
uza, kula pesa, kula, chinja hiyo mbuzi, kula.
Wacha kuhangaika.
Wacha kuhangaika.
Ukisema sitafika, ati nitakufa, shindwa milele.
Ulisema sitafika, ati nitakufa, shindwa milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndani kunasema aje? Kile ambacho unaongea ndani, that your practice ndio inakuja into physical, ndugu zangu. Najua mhubiri mmoja ambaye kila wakati anasemanga wafe, wakufe, wakufe, sababu amekaa sana akisema wakufe. Nikasikia siku moja akisema atakufa mwezi wa pili. Kwa nini? Speak life kwa moyo. Kila mtu ana haki ya kuishi. Haleluya. Hawe mbaya na hawe mzuri, Mungu anawanyeshea mvua wote. Speak life. Nitingizie jirani, mwambie speak life. Mwambie speak life. Praise the name of the Lord. Ndani kunaongeaje? Ndani kwako kunaongeaje? Maana believe, this thing called belief, it is what you say and build in your heart, not by the lips. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 19:26. Umemuuliza na uko ndani kunasema nitakuwa kati ya wahubiri wale watanunua gari yenye mabawa.
Amen.
Na siondoki Kenya, mimi siwezi ondoka. Siwezi ondoka bila kununua gari ya mabawa. Hiyo ni uongo, siwezi kuondoka. Wapi hapa? Siwezi. Mikoro walininyonga hapo Eastleigh siku moja huko, wakaninyonga, wakaona nimeenda, wakaninyang'anya kasimu kalikuwa ka Nokia wakati ule. Ikifika saa 4 polisi walikuwa pale kubeba mtu ameuawa hapo hapo California, kulikuwa kunaitwa hivyo kitambo. Mtu ameripotiwa ameuawa hapo saa 12 na polisi na wakaenda wakuja hapo saa 4. Saa ile wanajiandaa hapo wabebe, hata wakuwa wamekaribia kidogo hapo, wanajiandaa, nasongeza watu pale kidogo. Yule nilikuwa naye tukienda akaniambia rudi. Nikaamuka, wakasema amefufuka. Nikawaambia nani akufe? Niko na crusade mwiki jioni.
Jioni nikagongwa na gari kutoka katikati ya barabara pale Eastleigh, mamani zaidi. Ile nguo nilikuwa naye ikararuka yote, ikakulwa na simiti hii ya barabara hii lami. Nilikuwa nimebebea Emmanuel na Faith chips na kuku zenyewe zikaruka zikaenda kando. Biblia yangu ilikuwa ndogo nayo ikaanguka kando ya mtaro. Wale walikuwa pale wakaona nimeamuka, wakanisaidia kukusanya chips yangu na Biblia yangu. Nikafika nyumbani kwa nyumba nikiwa nimerarukiwa, lakini mwili iko strong, maana inasemanga sitakufa bali nitaishi kutangaza wema wa Bwana.
Amen.
Praise the name of the Lord. Mama akaniuliza ni nini, kwani kumeendaje? Kamwambia nitakwambia asubuhi. Nitakwambia asubuhi. Hallelujah. Why? Nimeshuhudia uzima moyoni. Nimetangaza sitakufa kabla nitimize ndoto zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima alichosema Mungu lazima atende, maana kwake mambo yote yawezekana. Kisichowezekana kwake ni kitu kimoja, hawezi akanena uongo. Kama ameahidi atatimiza. Yeye ni Mungu mwaminifu. Kati ya miungu yote, yeye ndiye huahidi na kutenda. Siwezi ondoki, siwezi kufa. Nikwambia miaka yangu itabaki 40 mpaka nipate kwangu ndio nisherekee 50 years.
Amen.
Na safari itaanzia hapo. Joshua alisimamisha jua ikasimama, nami nimesimamisha miaka yangu 40. Aki imani inanifurahishanga sana. Ndio nipate kwangu, ndio pale niwaite ndugu zangu, tuweke birthday ya 50 years, tutikate keki hapo, mkisema 50 bro. Amondi, with God all things are possible. Hakuna kitu isiyowezekana kwa Mungu. Ile isiyowezekana ni moja. Hawezi akanena uongo, hawezi ahidi na akakosa kutimiza. Ni mwaminifu. Kama wewe moyoni mtakubaliana, maana mwanadamu ni roho iliyo ndani ya mwili. Na Yesu alisema mwili haufai kitu, bali roho hutia moyo, hutia nguvu. Ndio uhai uko katika moyo, na maisha ni roho iliyo ndani ya mtu. Praise the name of the Lord. Soma hayo maandiko ndugu yangu.
Matthew.
Esther, uishi milele. Ambia jirani uishi milele. Na ukiona akwambii na nguvu, achana naye, angalia mwingine. Mwambie uishi milele wewe. Mwambie uishi milele. Yaani msalimie mpaka mkono usikie umesalimiwa. Yaani mwambie uishi milele. Tete, Purity, kaa hapa, waambie Esther. Wachana na wasichana wangu wanachelewa. Wale songa hapo kando, waambie huyo. Hao ni watu wangu, ni wazima hao. Msalimie. Mwambie uishi milele. Msalimie ile ya kupanda na kushuka. Hiyo kupanda na kushuka. Mwambie uishi milele. Mwambie hatukufi sisi. Madhabahu zile wameinua akisema tutakufa, wamejidanganya, hatukufi.
Amen.
Mauti haiwezi kuja kwetu.
Uwezo wa Bwana.
Maana Mungu wetu si muongo. Alisema nitawapa manyumba hamkuyajenga, nitawapa mashamba ya mizabibu hamkuyapanda. Lazima itimie. In the name of Kalitai.
Jesus.
Yerusalemu ni mwaminifu sana. Yerusalemu hii ambayo tunaona leo, unafikiria iko na maadui wangapi? Wameizingira. Hamas, sijui mwingine anaitwa Houthi, sijui mwingine ako pande hii, sijui mwingine yuko pande hii, na ana survive. Hajaomba mtu msaada, bado anaendelea. The God of Abraham, maana yuko na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye jirani wewe uishi milele.
Wewe uishi milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uliza Esther uko karibu na yeye. Nilianza kukataa gari za kutoa moshi. Hata saa ile hakuonekani dalili. Wacha saa hii kuna kitambi naweza jitetea nayo. Saa hiyo hata dalili. Esther ilikuwa dalili. Hakukuwa na dalili. Saa hii mtu anaweza niona nizungushe hii funguo yangu adhanie nimesimamisha gari pale.
Wewe fungua kuja hapa. Nizungushe hivi. Alania. Nimeweka gari yangu pale. Haleluya. Abaki akiassume nimeenda na design gani. Ndio maana tukiwa kwa nini kwa meeting siombangi lift. Naenda na njia za kwangu. Wasinijue zaidi. Praise the name of the Lord. Nilianza kuikataa wakati ule kitambo sana. Kisema siwezi nunua hiyo. Kisema hata nikipewa nitauza tununue keyboard. Unakumbuka? Yeah. Nikaendelea nikiadvance nitanunua ya mabao. Yenye mabao. Tanunua yenye mabawa. Yeah. Diana learn from me. Praise the name of the Lord. Uliniona wakati trouser zilikuwa zinaanguka? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilishangaa juzi fundi akinipima ikapita over 40. Nikashindwa ni wewe. Ikabidi nikaenda town kuona. Unajua hizi kioo za huku zinaonyeshana mtu kakota tu huwezi jielewa sana. Nikaenda town. Unajua mama alikuwa ananitofautisha. Na mwingine tulikuwa tumeenda wale, akiniambia wewe ni mkubwa sana. Kuja nikuonyeshe size yako. Mama unichezea sana. Sasa nikaenda town nikajiangalia kwa kioo. Hilo unaishiwa. Ndio fundi akanipima nikaona niko over 40 kitu huku. Ai, sitaki kusema hiyo iko juu ya 40. Nikashindwa kama ni mimi. Sasa zile trouser nilikuwa navaa hata haziwezi ingia kwa mguu mmoja. Sasa narukia katikati. Praise the name of the Lord. The promises of God are yes. Then patia jirani high five. Mwambie the promises of God, they are yes and amen. Sasa itategemea ndani kunaongea aje. Do you believe? Soma hiyo maandiko ya Matthew 19:26.
Nasema hivi.
Twende.
Yesu akawakazia macho,
Yesu akawakazia macho, akawaambia,
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
kwa wanadamu hii haiwezekani,
bali kwa Mungu yote yanawezekana.
bali kwa Baba yote inawezekana. Tuendelee.
Mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu,
Kwa wanadamu yote inaweza kuwa haiwezekani. Kuepua kutoka mavumbini akaketi kwake haiwezekani, lakini kwa Mungu itawezekana.
Hapana.
Twende. Petro akajibu,
Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote
kamwambia, tazama, sisi tuliacha vyote,
tukakufuata.
vyote ambavyo tulikuwa tunawaza, kunyonge ambavyo tulikuwa tunawaza, vipimo ambavyo tulikuwa tunajipimia tuliziacha, tukufuate wewe. Twende.
Tukakufuata, tutapata nini basi?
Ehe. Akauliza tutapata nini? Maana tumekuamini. You are all in all. Sisi hatuna mawazo ingine, tunakujua wewe pekee. You are our hope, you are our everything. Mawazo yetu yote na kila kitu iko kwako, tutapata nini? Soma twende.
28.
Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, amini
amini nawaambia ya kwamba
ninawaambia ya kwamba
ninyi mlionifuata mimi,
ndani yenu aminini, ndani yenu ongeeni. Praise the name of the Lord.
Yes.
Semesha moyo, maana hii swali imetoka kwa moyo.
Yes. Yes.
Sasa ambia tena moyo kule ndani, twende.
Ninyi mlionifuata mimi
Ninyi ambaye mumenifuata, mumeweka mawazo yenu kwangu, mumenifanya kuwa tumaini yenu.
katika ulimwengu,
Twende.
Katika ulimwengu mpya
Katika ulimwengu huu
atakapoketi Mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adamu
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
ninyi nanyi mtaketi
ninyi mtakaa pale
katika viti 12
katika viti 12, ninyi mkiwahukumu makabila ya Israeli.
mkiwahukumu kabila
Maana nawafanya wafalme, nawafanya watawala, ninawapa nguvu juu ya viumbe vyote. I am restoring back your authority, your everything.
Yes. Amen.
Twende, twende.
29. Na kila mtu aliyeacha nyumba
Na wewe ambaye umeacha mawazo ya nitalala wapi,
au ndugu wa kiume
ama wale ndugu zangu ukawaweka kando, akawa sio tumaini lako, na tumaini yako ukaondoa kwa dada zako, tumaini yako ukaondoa kwa wazazi, tumaini yako ukaondoa kwa yeye mama, tumaini yako ikaondoka kwa watoto ati nangoja wao watu wakubwa wanisaidie.
au wa kike au baba au mama au watoto
Twende.
au mashamba
Ama kwa mashamba nitaenda ile niliachiwa niuze. Twende.
kwa ajili ya jina langu
Wewe kawa unaamini jina langu. Twende.
atapokea mara 100
Akasema utapokea wewe mara 100
na kuurithi uzima wa milele.
na utarithi uzima wa milele. Kutarithi hapa duniani mara 100, mashamba utamiliki, manyumba utamiliki, dhahabu utamiliki, fedha utamiliki, na baadaye ukaupokee uzima wa milele. Maana uliamua kuniamini, uliamua kuweka tumaini kwangu, uliamua kuweka macho kwangu. Sasa hapa duniani tutarithi mara 100. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa utapata mara 100. Mtu aniambie nitaenda bila mara 100. Mtu aniambie nitatoka Nairobi bila kitu. Mtu aniambie nitazeeka bila kitu.
Hakuna.
Nitamwambia wewe ni mwongo kama baba yako Shetani.
Amen.
Lazima nimiliki mara 100. In the name of Jesus.
Jesus.
Maana niliweka tumaini langu kwake.
Yes.
Niliacha manyumba, tumaini yangu haiko pale. Tumaini yangu nikaiondoa kwa dada zangu, nikaiondoa kwa ndugu zangu, nikaiondoa kwa babangu mzazi, nikaiondoa kwa mamangu mzazi, nikaweka tumaini langu kwa jina lake. Hapa duniani nimeahidiwa mara 100 katika jina la Yesu. Hakuna chochote kitanipinga. Inua kidole, sema Bwana Yesu, kile ulisema kwangu, hiyo ni amen, hiyo ni amen, hiyo ni amen.
Sema kwangu. Hiyo ni amen. Hiyo ni amen. Hiyo ni amen.
Kwa jina la Yesu, sema haitaondolewa kwangu, haitaondolewa.
Haitaondolewa. Haitaondolewa.
Mimi ni mrithi pamoja na Kristo, haitaondolewa kwangu kwa jina la Yesu.
Mimi ni mrithi. Haitaondolewa kwa jina la Yesu.
Moyoni kuna semaje? Speak life. Pia jirani, speak life.
Speak life.
Msalimie ya kupanda na kushuka. Mwambie speak life.
Speak life.
Speak life.
Speak life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shule ni kweli zinafunguliwa. School fees najua inaweza kuwa tatizo kubwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
But speak life. Speak life. Speak life. Uliza hawa kwangu ilikuwa inatufikia, tunajua inafunguliwa next week na shule lazima waende. Praise the name of the Lord. Uliza Esa kulikuwa na nini kwa hiyo kanisa, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu niliweka tumaini kwa Bwana, kila wakati niliambia Faith, Faith mtasoma, kikio sijali utasoma, hautatuma utasoma. Praise the name of the Lord. Emmanuel utasoma. Na kama wametumwa wamekuja kwa nyumba na waambia hii ni kawaida. Praise the name of the Lord. Bado unarudi wapi? Shuleni. Na wakasoma na watoto wangu wakamaliza, sina deni, hata wanadai shule.
Bwana Yesu asifiwe. Wako na balances wanastahili kupewa, ni vile najua hawezi pewa. There is God in heaven, ndugu zangu, ukimwamini
Yes.
ndani kunasemaje? Tuone huyu mama vile moyoni alisema. Matthew 2 chapter number 9 verse 21. Tumalizie hapo. Emmanuel, nitafutie worship. Biblia yangu hiyo ilitoka Canada. Sasa Canada ninaenda, naona umeraruka hapa. Canada ninakuja kuchukua Biblia. Nililetewa na Kepi. Sasa mimi mwenyewe nakukujia in the name of naendea huko. Ingawa sipendi sana, lakini nitaenda. Lakini nitakuwa naenda hapo kama vile naenda hapa. Vile unatembea hapo unaenda pa Nairobi hapo unakunywa uje pawa na unarudi. Esther, hapa Canada tunakuwa tunaenda kama tunaenda Nairobi kunywa uje pawa. Hivyo hapa vile Mondi naendanga hapa Nairobi kunywa uje pawa na unarudi. Tutaenda kwa ile hoteli nasikianga iko huko Pacific. Sijui iko na nini. Tutaenda huko in the name of Jesus. Tutaenda huko holiday. Mungu akitaka tukahubiri huko anatupatia njia ya kuhubiri, lakini nayo kwenda kutalii tutaenda kama watalii. Tutaenda kuona kule Yesu alikuwa anatembea. Niko na haja na kuona ule mti ambao Zakayo my namesake alipanda. Hiyo lazima tuende hiyo tukaone. Haleluya. Utajaribu kupanda hiyo mti Zakayo my namesake alipanda. Hiyo tunaenda kuona. Sasa tutaenda kuogelea kule Galilii alipotembea Bwana. Siku yetu ikifika, ngoja utatafuta vita pale uikose. Tutaenda tu hapa Israeli vizuri sana, tukienda kama watalii, tukienda kama watalii, tukibeba kama watalii. In the name of Jesus. Aye maisha yangu ni wewe Baba, juaye maisha yangu. 9:21 anasemaje?
Nasema
Wewe Baba. Twende.
kwa maana alisema moyoni mwake,
Maana huyu mwanamke alisema moyoni mwake,
nikiguza tu
nikigusa tu
upindo wa vazi lake nitapona.
upindo wa vazi yake nitapona. Kalisema moyoni, kama nitagusa tu upindo wa vazi yake nitapona. Kwa hivyo kukaendaje? Soma pale, punguza kidogo na ucheze hiyo tu, usiache. Twende,
22. Nasema hivi, Yesu akageuka
twende. Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu,
akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa.
Yule mwanamke akapona tangia saa hiyo. Rudia, jipe moyo. Rudia hiyo kitu, hiyo scripture.
Jipe moyo mkuu,
Jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
binti yangu, imani yako imekuponya.
Patia jirani high five, mwambie jipe moyo, mwambie jipe moyo, imani yako ndiyo itakuinua, ndiyo kuamini yako, ndiyo kusema moyoni ndiyo itakuinua.
Jipe moyo, jipe moyo, imani yako itakuinua. Kuamini yako sema moyo itakuinua.
Mwambie jipe moyo, mwambie vuta, mwambie vuta takataka yote ile unafikirianga, hii kushindwa unafikirianga, mwambie vuta, vuta, mwambie hata ninakuvuta hiyo takataka ambao unaongeanga, hiyo unaongeanga, mwambie ninaivuta kwako, mwambie ninaivuta kwako kwa jina la Yesu.
Jipe moyo, vuta takataka yote yenye unafikirianga, hii kushindwa unafikirianga, vuta, vuta, hata na kufuta hiyo takataka au unaongea kwako, kwako, jina la Yesu.
Imesumbua huyu mama siku nyingi sana. Baadaye akasema, kaka, sihitaji aniwekee mkono. Akasema moyoni mwake, maana mwili haifai kitu, roho ndiyo tia nguvu.
Amen.
Akaongea kule kwa mtu wa ndani, nitashika mavazi yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na mwili wangu utapona. Alipokamata pindo la vazi yake, the inner person ika affect Christ, ikashika ndani kwa mpaka mafuta Yesu, na dada akapona. Moyoni kunasemaje? Ndiko kutanguza Yesu, ndiko kutanguza uungu kule ndani, vile unasema, sio vile huyu anasema, sio vile anasema, ni vile wewe unasema moyoni. Moyoni unasema aje? Speak life to yourself. Speak life. Speak life. Speak life. Niliwaambia siku moja hapa ya kwamba si kama tulikuwa tunaongelea dada huyu, tukasema nyakati zake gari zetu ndio zitakuwa katika nini? Katika msafara. Unakumbuka? Jana tukampoint yeye hapa. Hata si miaka mingi, ilikuwa last year. Ilikuwa last year. Yeah. Kamwambia magari hao wapendwa hapa ndio atakuwa pale mbele mahali ya mengine nini? Mahali ndio itakuwa pale. Tukasema hivyo. Tukasema tutaendea ya jirani, ni ya kwetu hapa. Maana with God all things are possible. And I can do all things through Christ Jesus who gives me strength. Moyoni kunasemaje? Speak life. Kile ambacho unapanga katika moyo, purity, hiyo ndio itakacho kukuja kutokea in the physical world. Wale ambao walijiona kama panzi, wale waliwaona wakiwa panzi. Lakini kina Caleb na Joshua wakasemekana walikuwa na moyo ingine tofauti na ile ilikuwepo. Walisema hata kama wanaonekana majitu, hawa ni kitu kidogo mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Mungu aliyetuahidi hii nchi atatupatia Kanaani hii. Hawa ni wakubwa tu bure hapa kwa macho. Hawa tutapiga kama mtu mmoja na tutaingia tumiliki mji ambao Mungu aliyotuahidi. Hiyo ndiyo iliyofanyika kwao. Kule ndani kunasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kule moyoni kunasemaje? That is the belief we talk about. Kile moyo unasema, that is the belief. Nimewaambia hapa sitasherehekea my 50 years nikiwa siko kwangu, na si Ukambani, si Ukambani, Nairobi hapa. Watu Mungu hakunimalizia Nairobi. Vile alinipatia hapa, hivyo hivyo ndivyo atanipatia Karen. Hakuna tofauti hapa na Karen. Yote ni nchi ya baba yangu. Yeah. Na miaka ambayo inakuja kama 5 hapo 6, nitakuwa na nyumba yangu London kule ya kwenda holiday.
Amen.
Yangu si ya kukodisha hoteli ya mtu. Miaka 5 kuanzia leo. Usiangalie wingi wa watu. Maana walioacha vitu hizo ambazo waliona na wakaamini jina la Bwana watapokea mara 100 hapa duniani. Si kwa ajili ya kile unaona, ni kile ambacho unaamini moyoni. I believe in great God. Naamini Muumba wa vyote kanaweza nipatia any corner of the world as my inheritance, na hiyo haiwezi ondolewa na mtu, hata shetani mwenyewe hawezi ondoa.
Amen.
Vile naweza tembea pale kwetu kuna kamto kanaitwa Kitubu. Vijana nakumbuka Kitubu. Kitubu inaitwa Kitubu hapo. Hivyo naendanga hapo Kitubu kuoga Hapo kuna mahali tulikuwa tunaongeza migongo kitambo, kabla tu nyakati za kuoga kwa mito, nyakati zile za kuoga kwa mito, sisi tulikuwa tunaenda hapo panaitwa Kitumbu hapo, tunaenda kuongeza mgongo kwa njiwe. Hivyo nilikuwa naongeza mgongo kwa njiwe, ndivyo nitaenda kuongeza huko ng'ambo, huko London, kwa hizo bathroom zao. In the name of Jesus. Yeah. Siendi huko kuhubiri. Mungu akitaka atanipatia madhabahu kuhubiri huko. Lakini huko kama ni kwenda nitaenda kwangu holiday. In the name of Jesus. Kwani dola ngapi kununua? Ni milioni ngapi hapa Kenya? Ni 18 million. Just 18 million uko na nyumba nzuri hapa. 18, tuseme ukiwa na $18, $18 million you have it. Nitanunua. Hata si 18, kama hapa ni 18 million, huko si 18. Ni kama hapa kakitu hapo kako hapo. Yeah. Na niwe jirani na jirani zangu za kuongea na mapua. Niko na pua refu nzuri ndio hiyo. Na Diana wewe ni kama ulikuwa karibu kuwa na ya kwangu. Yeah. Kwenda pua. Hello. Praise the name of the Lord. Na nikutokea hapa Kenya. Purity hapa Kenya. Nije ukiona ni ule Kioko ulikuwa naye hapa akiongea Kikamba Kiswahili. Upate practice is how make you perfect. Sound hallelujah. Praise the name of the Lord. What's your name? Collins. My daughter, what's your name? Harmony. Your name is Harmony. I can worship Emmanuel. What you believe, what man thinketh, so he is. What you believe, ndio hicho ambacho kitatimia kwako. Maana walioanza kuamini hizo vitu zingine wakamfuata Yesu, Sisilia watapata mara 100 hapa duniani na ulimwengu ujao wapate uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Yeah. Una kule moyoni kunasema aje? Pia jirani high five, mwambie speak life. Mwongelesha na Kizungu ya ng'ambo. Speak life. Yeah. Kile nitaondoa wewe Kizungu ni yeah man. Yeah man. Hiyo tu ndio nitaondoa hapo. Yeah man. Hiyo ndio Kolo. Weka worship Emmanuel. Wewe ndiye nangoja. What man thinketh, so he is. Yeah. So he is. Dadangu useme, unajua Bwana sijui nini. Ni kama mwite hata kama ako Ulaya. Aje ajihangaike kutafuta mtu anaitwa Dorcas. Asumbuke kutoka huko. Kila mahali inaweza ikakutii. Have dominion. Jifunze hivyo. To have and authority juu ya kila kitu ambacho chote iko duniani hii. In the name of Jesus. Sioni mahali shetani na ndugu zake hawa wanadamu wamejipeana kwake wanaweza simama wakuzuie usifike. Kama moyoni unaongea kule unaenda, ataweka kizuizi ianguke na tusonge mbele. In the name of Jesus. Kwanza siku hizi naambia wachawi waishi. Kila mchawi aliyeniroga ako bahati sana, namwombea aishi. Kama ni gari yangu iko na mabawa, kama ni nyumba yangu ina ambayo inaweza toa helikopta. Sasa akiwa ataonea wapi? Nataka wachawi wote muishi. Wale wachawi mliohusika kuniroga muishi kabisa, ni wasitue na gari ya mabawa.
Yule waione, waone how powerful is my God. Washia kukao hata si kasui, washia hata kao si kasui, ni katumbe kaka Sevela. Ambia jirani katumbe, katumbe yani. Katumbe ni kama yai kaka Sevela, yani kale kandege kadogo ndio kanaitwa kasevela. Waroge sababu ni kazi yao, wataroga wakipata, wanajiroga wenyewe. Maana we must grow in the name of Jesus to grow. Esther, ndani ya mabawa nitakubeba nayo, hiyo ya kwangu nitakubeba nayo. Nimekumbukia kitu, ukaanze kunikumbusha hiyo ya kwa mabao, tupite hapa tukiangalia chini vile kulivyo, maana dunia ni ya Baba, hizi vitu ni zake, aliziweka kwa mawazo ya mtu akazitengeneza. Nita enjoy every bit of everything that belongs to my God. Ndani kwako kuna semaje? Dorcas, ndani kuna semaje? Moyoni kuna semaje? Ndugu zangu, baba mkubwa, moyoni kuna semaje? Ndani kunaongeaje? Kila ambayo unaongea ndivyo utakavyokuwa. Ukiongea kushindwa, bado utashindwa. Nilikwambia naombea wachawi waishi wote ambao waliniroga, naombea waishi.